Mimi ni Shedrack Kilasi, siku ni Alhamis, Machi 12, 2026. Hii ni Deliverance FM Radio inayosikika kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Goba na Kurasa Zangu ndicho kipindi kilichopo hewani kwa sasa, kipindi ambacho kitakujuza mengi yaliyojiri nchini na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia kurasa za nyuma na mbele ya magazeti yaliyopo mezani kwetu kwa sasa. Na mezani kwangu nimefikiwa na magazeti ya Nipashe, Mwananchi, Mwananchi Huru, wa Machinga, Tanzania Yetu, Tanzania Leo, Zanzibar Leo, Habari Leo, Uhuru, Mwanahabari, Raia Mzalendo, Majira na Taifa Tanzania. Na pasi kupoteza wakati, tayari mkononi mwangu nina gazeti la Uhuru, ukweli daima. Katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika UN yaifagilia Tanzania kwa amani. Migilo, nchi yetu imedhamiria kuheshimu utawala wa sheria. Wagonjwa wa figo wafikia 3342 nchini, na TPDC yasisitiza bei ya mafuta haitapanda. Dkt. Mwigulu awavaa wanaosubiri uteuzi. Rais Samia aasiri mtoto aliyetupwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Uelekeo. Gazeti hili ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika Bunge lahimiza usahihi wa vipimo, Rostam afanya kweli, Nation Media Group Tanzania yakaribia kuanza mradi mkubwa wa LNG. Watanzania China wamshukuru Rais Samia fursa za kiuchumi. Rais Samia sasa ni Mama Grace aasili mtoto aliyetupwa, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika WEMASA watoa elimu ya mazingira wanahabari wanawake nchini. Uamuzi dhamira ya Samia vyaivutia UN ni wa kuunda tume ya kuchunguza matukio ya Oktoba 29. Mjumbe wa UN aridhishwa na dhamira ya mazungumzo, asema wanaitambua Tanzania kwa amani na utulivu. Serikali kufuta umiliki wa viwanja vilivyotelekezwa jiji la Dodoma. Rais Samia amwasili mtoto aliyetelekezwa Nzega, atoa neno, asema mtoto ni hazina, hatujui kesho yake. Serikali yapendekeza kukusanya trilioni 62.334 mwaka 2026 2027. Linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Mtanzania Leo. REA yatoa bilioni 5 kuzalisha umeme wa maji Lupari ni mradi unaotumia maporomoko ya maji. Mradi huo sasa kuzalisha kilowati 317 utapunguza matumizi ya nishati yasiyo rafiki na mazingira. Wahariri waridhishwa na maendeleo ya mradi huo. Hospitali ya Shifa kuendesha kambi magonjwa ya mfumo wa upumuaji ni pamoja na wenye changamoto ya mapafu pumu. Bibi wa miaka 70 afariki kwa kusombwa na maji Kilosa, linaandika gazeti la Mtanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi, lenyewe linaandika Chadema ACT sasa waishtaki serikali, UN walalamikia changamoto kwenye mfumo wa demokrasia, haki, katiba na kilichotokea uchaguzi. Rais Samia asisitiza uwajibikaji, haki yaliyotokea Oktoba 29. Dr. Migilo asema demokrasia kipaumbele nchini. Uwekezaji NMG hautoathiri weledi wa uhariri. Rostam, nafasi ya Tanzania kwenye uchumi wa madini muhimu. Mvua za ua watano zavunja madaraja Dodoma. Sababu Robert Kisena wenzake kuachiwa huru. Watumishi 417 wa gati la mafuta walilia malipo, linaandika gazeti la Mwananchi. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Taifa Tanzania. Katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika Rais Samia aihakikishia UN Tanzania ina utulivu wa kisiasa. NBS tafiti zitaisaidia kuimarisha sera za viwanda na sekta ya kifedha. REA yatoa zaidi ya bilioni 5 kuzalisha umeme wa maji Lupali. Dr. Mwigulu aanza ziara ya siku 4 Katavi, linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Sebo wa EFM TVE afariki dunia da kuzikwa Uganda. Rostam Azizi, hakuna kupunguzwa wafanyakazi, tutaongeza ajira NMG. Rais Samia apokea ujumbe wa katibu mkuu UN. Mjumbe huyo maalum yuko nchini kwa ziara ya kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali na kutathmini hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha utulivu wa kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Rais Samia asema serikali ya Tanzania imejizatiti kuhakikisha mchakato wa ufuatiliaji matukio hayo unafanyika kwa kuzingatia misingi ya utawala wa sheria, uwajibikaji na haki. Amwasiri mtoto aliyeokotwa apewa jina la Grace Samia Suluhu.